Kwire oke.
Hii njia niko na shida sana kwa sababu hii njia ndio napitiaga, nikuja kuchukua gari pale ndio niende Karatina. Kwa sababu na mimi naenda kuchukua gari hapa hii kutoka Kemabara. Kila siku nagojea mtu pale ndio anichike mkono ndio tuteremke hapa hii barabara. Hii shida imeniletea shida sana kutoka wakati nilikuwa mtu mdogo, kwa sababu nilikuwa ninasomea hapa GATURIRI. Mpaka wa leo hii barabara haijaitengenezwa. Sasa tunaomba serikali itusaidie hii barabara ndio tutengenezewe. Na hapa chini na kwa sababu hapa chini kuna kuwaga na mto, tunataka tuletewe hii karabati ndio isiweko pale chini, ndio hii barabara iwe mzuri. Asante.
Kahawa yetu sasa ndio inaanza kuwa inafuniwa. Na kwa sababu hii njia ilikuwa na mashimo mingi, tumejiamulia sisi wenyewe tukuje tutengeneze na mikono yetu. Kwa hivyo wale watu ambao tulichagua, mimi nataka wajue kuna kitabu ambayo inaitwa Mwanzo 45 ambayo mtu ambaye anaitwa Yusufu alikumbuka watu wao hata wakati alikuwa uhamishoni huko Misri. Kwa hivyo wale watu tulichagua sisi, tukachagua MCA wa hapa Konyu, tukachagua MP Mathira, tukachagua Senator Mathira na tukachagua governor wetu Nyeri County. Hata Mama County tukamchagua kwa sababu alituahidi atafanya kazi bila kuchoka. Na kwa sababu saa hii sisi tumekosa kuwa na mtu wa kutusaidia, tunawaambia wakumbuke Yusufu alikumbuka watu wao. Kwa hivyo tukumbukeni.
Tumelauka leo, tulikuwa tunataka kutengeneza hii barabara, imetusumbua sana, watoto haendi shule wanaanguka pale. Mtoto imagine akirudi nyumbani kuchange uniform juu ameanguka pale. Hii barabara inaitwa, hii barabara imetoka Karatina imefika hapa GATURIRI, inaitwa Munandaine Kihayo Road, na imetusumbua sana hata saa hii. Hata hiyo mahasira niko nayo kwa sababu ya watoto wangu kuangukanga hapa, na mimi nikipeleka kahawa na pikipiki naanguka hapa. Hata juzi karibu ni mguu yangu pale ivunjike, nilikuwa nimeanguka pale kwa mtaro juu ya hapa hii barabara. Kansula yetu hatusaidii, si MP. Sasa tunashindwa ni aje? Si governor, si nani, hatusaidii, tunashindwa. Kwani sisi tulipatiana kura tu peke yake, tuliamua tu tumpatie kura peke yake, lakini kazi hafanyi. Lakini hiyo baba sasa tumeamua tujitengenezee kama hawezi tusaidia.